Tuelekee kwenye taarifa nyingine ambapo mwanariadha Syombua Hellen Syombua Kali ambaye ni mwanariadha wa mbio za mita 400 anajiandaa sana kuhakikisha kwamba anavunja rekodi yake ya kitaifa ya mbio za mita 400. Mwanariadha huyo anashikilia rekodi ya sekunde 51.09 ambayo anatamania sana kuivunja ama kuipunguza kidogo irejea chini. Mwanariadha huyo amewakilisha Kenya kwenye mashindano ya Olimpiki Tokyo, Japan, ingawaje hakufanikiwa kutinga nusu fainali au hata fainali. Ana imani kwamba mashindano yajayo ya dunia vilevile ya Jumuiya ya Madola atafanya vizuri.
Kwa majina naitwa Hellen Syombua, nakimbia 400 meter, nafanya kazi Kenya Police College. Mi ni polisi. Nimekimbia miaka 4 hivi 5. So kukimbia, nakimbia 400 meter imenisaidia sana tangu nianze kukimbia. Mi ni record holder ya 400 meter, time nimekimbia 51:09. Nimetarajia nikimbie 400 meter, ni low my record yenye nimekimbia 51:09, nikimbie 50 ama 49.
Majina naitwa Leonard Mutuku, bwana yake Hellen Syombua, National Record Holder. Nimekuwa nikimsapoti sana kwa mazoezi, nikimsaidia kama pacemaking, namsaidia kama ni intervals, nahakikisha ile time amepewa na coach, nahakikisha time zote ameweka vizuri. Na pengine upande wa kujitayarisha na mazoezi, nahakikisha kila asubuhi mazoezi yake ameenda, kama training amepewa na coach mara tatu per day, nahakikisha yote ametimiza.
Qualification yangu niliqualify 2019, nikaqualify kwenda Olympics. So ile nilikuwa nimeitafuta ya miaka mingi, lakini ni venye nilikuwa kinganjo 2016. Kupass out si ingekimbia juu nilikuwa nimetrain sana. So venye niliqualify kwenda Olympics, hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Kufika Olympics nilikimbia kwa heats yangu niliingia number 5. So si ku qualify kwenda semis, hata final si qualify. So matarajio yangu nangojea tena Olympics ingine kwa 2024. I will make sure nimequalify tena. Niingie hata kama nitaenda niende na 800. 400 ikiingiana ni sawa, lakini in case 800 naweza enda ni qualify na 800. Hiyo naweza leta mendo 800. Mimi nilifurahia sana juu I was the only sprinter kwa wanawake. Na nilikuwa na wanaume wawili, Omanyala na Mark Otieno. So mimi nilikuwa msichana, nilikuwa nakaa na wao tunatrain. Tulikuwa tunafurahia sana juu kwanza tulienda Kurume tukatrain kama sprinters. So ile tulikuwa tunapewa bendera, tunakaa na bendera ya Kenya, tulikuwa proud sana. Juu si rahisi kupata sprinter kwa Kenya amequalify kwenda Olympics.
Kama venye mnajua ni Olympian. Mwaka jana amekuwa Olympics huko upande wa Japan. Amekuwa aking'ang'ana sana na 400 meters. Na Athletics Kenya inamtegemea sana. Sasa mi naona mazoezi yake ni mizuri sana na atasaidia sana nchi yetu ya Kenya.
Ushirikiano wetu mimi na Moraa ni mzuri sana. Hasi ameniacha 400 ni venye mguu yangu saa ingine ikileta shida na maintain 400 meter. So 800 nimetarajia nakimbia 800. Next year nitakimbia 800 but not this year. Yeah, niko 400 meter. Yeah, familia yangu niko na mzee na mtoto wananisaidia sana. Mzee amenisaidia sana. Hiyo ya last year kwenda Olympics ile niliumia 2019 nikikimbia championship ya polisi, amenishika mkono, si ati yenye niliumia aliniacha. Alinishika mkono, nikashika injury, nikarudi tena. So mi nafurahia venye amenisupport sana.
Ile kitu naweza waambia ni wa support hao mabibi zao wenye wanakimbianga, na after wamepata ile support yao, kama after wamepata ile support yao watapata ile morale ya mbio, watafanya vizuri sana.
Bado naendelea kutrain. This year niende America, ni qualify kwenda USA. Alafu niende Commonwealth na African Games. It's my first time niende Commonwealth. Juu siku yenye nilikuwa niende Commonwealth 2018 ndio nilikuwa nimetoka maternity.
So singe qualify kwenda Commonwealth. Nao matarajio yangu nikienda Commonwealth nataka nifike final. Juu niliona wenzangu wenye walienda na 400 meter hiyo wakati ya 2018 Commonwealth walifika semis na wengine wakafika final. So I hope because I'm the best nitafika.